Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana Diamond Platnumz aliweza kuposti picha zake kama tisa ambazo jamaa amevaa zake kanzu safi pendeza, muonekano mzuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Basi jamaa ameamua kabisa kujisogeza mbele ya Mwenyezi Mungu, kitu ambacho kiukweli ni kizuri sana. Sasa hapa baada ya kuwa ameposti hizi picha zake safi, na mwishoni amekuja na kuposti gari video akiwa kwenye gari yake aina ya Rolls Royce, alafu ameshuka anapungia kama watu mikono kama Sheikh Mansour, lakini alikuwa pale pale mazingira nyumbani kwao, ni kama ana act fulani hivi kwamba ameshuka kwa watu alafu ameshuka kwa watu alafu watu wale anawapungia mikono, yani kama mfalme fulani hivi ametua sehemu. Haya, Diamond Platnumz akaja akasema, vijana wenzangu sina kikubwa cha kuwapa. Anasema vijana wenzangu sina kikubwa cha kuwapa ila kuwasihi kutumia changamoto na heri za maisha yangu kama moja ya motisha ya maisha yenu kwenye mbio za kujikomboa kimaendeleo. Sina kikubwa cha kuwapa ila kuwasihi kutumia changamoto na heri za maisha yangu kama moja ya motisha na ya maisha yenu kwenye mbio za kujikomboa kimaendeleo. Mwamini ya kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua, ila tu inatakiwa utayari, juhudi, uvumilivu, ubunifu, adabu na kutokata tamaa, na siku zote kuepuka kuwa chanzo cha tatizo kwa kitu ama mtu yeyote, ili uwe na haki na ulinzi wa Mungu duniani na ahera. Vijana wenzangu, huyo kijana mnayemwona hapo ambaye ni Diamond Platnumz ni jasiri, mkomavu na mkomavu kweli kweli, na ndio moja ya nguzo za kuwepo hapo mpaka leo. Kama yeye anaweza, basi naamini sisi wote tunaweza. Inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie Ijumaa ya leo ikawe heri na yenye baraka na kutufanikisha ndoto zetu wote. Shamsa Ford akajitokeza hapa na kusema kwamba Shamsa Ford amejitokeza hapa na kusema kwamba thank you so much Diamond Platnumz, hakika unatupa nguvu ya kupambana na kutochoka kupambana. Babu Tale akaja akasema wajue tu unaendaga Maka kila siku kila siku asubuhi na kurudi. Anasema kwamba kupiga goti kwa Mungu ndiyo ngao. By the way, Babu Tale anasema Diamond Platnumz anaswali sana, swala tano kabisa. Yakaja akasema kiongozi, hii ni kubwa kuliko, kwa sababu kwamba umefunga bana, acha ujinga Babu Tale. Kwa sababu kwamba kwani kafanyaje we naye? Mbona midomo yenu imejawa kutukana tu pasipo sababu za msingi. Mwenyezi Mungu akusaidie. Yakaja akasema kwamba ache nini vile, kwa sababu kwamba yani umefunga na unaongea uongo Babu Tale. Kwa sababu kwamba all in all tuache Mungu, yeye ndo mjuaji. Kwa sababu kwamba umeua jamani. Yakaja akasema kwamba Babu Tale naomba bodaboda moja nitafute mtaa kwamba nitafute mtaa mgumu sana ise. Kwa sababu kwamba Maka kila siku, wacha uongo bwana. Angelikuwa anafunga ningemwambia acha kujitesa na njaa. Yakaja Mama Dangote akaja akasema maneno ya busara kabisa babangu. Yakaja akasema hongera sana mama, kijana amekomaa haswa, 2025 anahitaji jimbo lake apewe. Kwa sababu kwamba mama ungesema tu mwanangu ingependeza zaidi. Kwa sababu kwamba hata baba ni sawa, kule kwetu mtoto wa kiume huitwa baba, maana hata itokee hatari anapambana kuokoa jahazi kama baba anapopambana na familia yake inapovamiwa. So ana play part kubwa sana kama baba. Ndio maana jamii nyingi za Kitanzania hususan za kina mama, wakina mama humwita mtoto wa kiume baba. Hata msosi wa nyumbani huwa akileta mama akipokea akisema kwamba hata msosi nyumbani huwa akileta mama akipokea anasema asante baba, hujisikia fahari na kila akipata analeta kwamba na kila akipata analeta ili aitwe baba. Sio kwamba anaitwa baba wewe unawaza mbali, hapana. Ni heshima ambayo mama anampa mtoto wake. Kwa sababu kwamba asante mkubwa, one love we dhambi. Akaja akasema ushazeeka, comment za nini mtu mzima Mama Dangote.
Kwa sababu kwamba mama shikamoo, kwa sababu kwamba mzee Abduli anatembeleaga kwamba mzee Abduli unamtembeleaga kama busara kama mwezi huu, kwa sababu kwamba wakusamee. Okay, manake hapo watu wanamwambia Mama Dangote amsamee mzee Abduli kama mwezi huu ambavyo unaamrisha kwamba bwana, kama watu ambao walikuwa wamekosana na nini, basi wasameane, maisha yaendelee. Kwa sababu kwamba mama shikamoo, kwa sababu kwamba fakti sana, ila huyo masharubu yanamharibu. Kwa sababu kwamba mama la mama nibariki hata 50,000 tu, Allah kuongezee. Yakasema kwamba Allah kulipe kila heri na akusamee panapo madhaifu. Kwa sababu kwamba mama ni kweli maneno mazuri, ila mama kuna utata kwa sisi tunaompenda Diamond kuhusu story ya Freemason. Je, ni kweli au anamchafua tu? Naomba siku ajibu hiki kitu. Anasema kwamba hadharani kuweka clear, maana imekuwa nguzo sana. Je, kuna ukweli wowote? Pia akaja akasema Mama Dangote, tatizo changamoto za mtaji, ikiwezekana mtusaidie. Pia akaja akasema pia kwamba hongera sana mama kwa kuwa bega kwa bega na mtoto wako kaka yetu. Anasema kwamba hadi kufikia wakati huu Mungu akutunze sana mama yetu. Aristotle akaja akasema picha zimezingatia space. Yakaja akasema kwamba je, umemsamehe Harmonize? Umemsamehe Harmonize? Kwa sababu kwamba hataki kukosa umbea, hutaki kukosa umbea Swaiba. Mbosso akaja akasema role model. Juma Lokole akaja akasema boys. Baba Levo akasema kwamba amen. Yakaja akasema kwamba mtoto wangu anatukanwa ila hajawahi kujibu, na ndio maana anafanikiwa na Mungu kwamba na Mungu anambariki zaidi. Na Ramaphosa akaja akasema amin inshallah. Eliud akaja akasema hekima za Nasibu. Strong income akaja akasema sema wewe nikisema mimi wanasema mjuaje. Anajiita Dines hasa kama mashallah mashallah anko. Barnaba akaja akasema master speaking. Okay. Ndio hivyo. Okay sawa.